Hii ni Dira ya Wiki hapa Jamii Radio, station inayokutangazia habari kemkem kwa habari tendeti. Endelea kushare, kusubscribe kwenye maeneo yetu ya social media yote, YouTube, subscribe, share na uendelee kushare na kucomment taarifa tulizozipa kipaumbele leo duniani. Ukraine yasema kuwa Urusi sasa imezidi kuingia ngome muhimu zaidi kutokana na vita na kutumia ndege zisizokuwa na rubani na kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia maeneo muhimu. Rais wa Ukraine Zelensky aomba msaada kutoka kwa jamii ya NATO. Naam, hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Hujambo na karibu popote mahali ulipo unapotufuatilia maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram. Kumbuka kulike mahali pa kutufollow, wewe tufollow. La kwangu jina ni Silas Rubani, karibu katika taarifa za Dira ya Wiki. Vita vikali vinavyoendelea baina ya Urusi na Ukraine sasa vimechukua mkondo mpya kutokana na baadhi ya silaha ambazo wanazozitumia baina ya vita hivyo. Vita hivyo ambavyo sasa vimedumu kwa muda mrefu zaidi ni kuwa Urusi sasa imeanza kuidhibiti baadhi ya maeneo yaliyoko ndani mwa Ukraine. Hata hivyo, Ukraine imeomba msaada kutoka kwa jamii ya NATO kuweza kuisaidia haraka kutokana na kuweza kudhibiti Urusi kutokana na makali na jinsi Urusi ilivyopiga hatua katika silaha ambazo inazotumia katika kupigana dhidi ya Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya majimbo ambayo yaliweza kunyakuliwa katika maeneo haya ya Ukraine sasa yameanza kufanywa uchaguzi mpya zaidi, majimbo haya yakiwa Donetsk, Helsinki, baadhi ya majimbo mengine. Hata hivyo, rais wa Ukraine Zelensky aidha amesema kuwa anaomba msaada kutoka kwa NATO ili ichukulie jambo hili kuwa zito zaidi, kumpa silaha ambazo zitakazomwezesha yeye kuweza kudhibiti Urusi. Kwa upande mwingine, aidha ametaja mashambulizi ambayo Urusi kwa siku za hivi karibuni imekuwa ikiyafanya katika baadhi ya majimbo imekuwa ni haramu mno, kwani imekuwa ikiwaua baadhi ya raia bila hatia yoyote. Hata hivyo, visa hivyo vimetajwa kama unyama mkubwa zaidi kutoka kwa mashambulizi baina ya ndege zisizokuwa na rubani kutoka Urusi. Zelensky kwa upande wake amesema endapo atapewa ulinzi mkali zaidi wa angani, yupo mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba anadhibiti Urusi. Maeneo mapya yaliyokuwa yamechaguliwa hivi majuzi na kura kuendeshwa kuwa ameyataja maeneo hayo kuwa ni haramu mno. Kwa upande wake Putin amesema kwamba uchaguzi unaoendelea, akiongea kwa njia ya simu, amesema kwamba uchaguzi huo unaoendelea katika baadhi ya majimbo ambayo yaliyonyakuliwa na Urusi, amesema uchaguzi huo ni wa huru na haki na kwamba viongozi watakaochaguliwa watakuwa wakisimamia miji hiyo. Kumbuka miji hiyo ambayo iliyonyakuliwa siku za hivi karibuni na Urusi sasa itakuwa ikidhibitiwa chini ya Urusi. Kwa sasa Vladimir Putin amezidi kupanua mianya yake kwa sasa akimwalika Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong kuwasili katika mji mkuu wa Moscow. Hata hivyo, amesema lengo lao kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha mifumo ya teknolojia ya zana za vita za angani, kuhakikisha kwamba wanalinda wanachama wao ili wawe katika hali nzuri kujikinga na adui au kujikinga na vita vyovyote vitakavyoweza kutokea wakati wowote. Ziara ya rais wa Korea Kaskazini Kim Jong kuelekea katika taifa la Urusi sasa umefungua ukurasa mwingine mpya kwa jamii ya NATO. Kwa upande mwingine, aidha, Biden amesema kwamba watahakikisha kwamba wanamtetea mwanachama wao aliyeamua kujiunga ambaye ni Ukraine. Biden amesema kwamba lazima washirikiane kwa pamoja kwa magumu na kwa mepesi kuhakikisha kwamba mwanachama wao anapata kusaidiwa pakubwa zaidi. Kwa upande mwingine, aidha, Kim Jong, rais wa Korea Kaskazini, aidha ameitaja safari aliyotembelea taifa la Urusi kwamba safari hiyo imekuwa ya kufana zaidi na kwamba lengo kubwa ambalo wamekuwa wakiweza kulishughulikia limekuwa ni ya uboreshaji wa miundo msingi ya dhabiti ya angani. Amesema kwamba silaha zinazotoka katika mataifa hayo lazima ziweze kuboreshwa zaidi ili kufikia kuweza kuwa na nguvu hata zaidi. Amesema uhusiano wao na Urusi hautakatika kamwe, lakini bado wanazidi kuendelea kuunda uhusiano kudumu milele ili kuweza kuilinda wanachama wake. Kwa habari hiyo kutoka Urusi ndipo napotamatisha awamu ya jarida Dira ya Wiki awamu hii kwa sasa. La kwangu jina ni Silas Rubani na kutakia siku njema. Bye bye.